Haya, mtazamaji, tuangazie ile taarifa ya pale awali ambapo chama cha wahudumu wa bodaboda huko Emali, kaunti ya Makueni, kinatoa wito wa uchunguzi wa haraka pamoja na kukamatwa kwa wahalifu wanaohusika na visa vya wizi wa pikipiki pamoja na mauaji. Kwa Milicent Ndunge ambaye ni mama wa watoto wawili, kilio chake ni haki ipatikane baada ya kumpoteza mumewe Geoffrey Wambua, mwana bodaboda mwenye umri wa miaka 25 aliyeuawa wiki iliyopita.
Huku machozi yakitiririka usoni pa Milicent Ndunge, anakumbuka mazungumzo yake ya mwisho na mumewe George.
Sasa ndio nikampigia simu nikamuuliza kuhusu nguo zilikuwa nje kama hakuchukua, akaniambia hakuchukua, alikuwa na haraka. Ndio akaniambia anakuja, anatafuta pesa kwanza alafu akuje.
Na tangu siku hiyo mama wa watoto wawili akiwemo mtoto mchanga wa miezi 2 hawezi kumsaidia bali kutiririkwa na machozi kuona jinsi maisha yalivyosambaratishwa kisha kuwaachia machungu yasiyokuwa na kifani, mateso pamoja na mustakabali usiojulikana.
Tulikuwa tumepata mtoto this year. Juzi jana ndio amefikisha miezi 2. Yule mwingine ako na mwaka 1 na miezi 4.
Shughuli nyingi za biashara na msongamano wa magari mjini Emali kwenye barabara ya kutoka Mombasa kuelekea Nairobi ziliifanya biashara ya usafiri wa bodaboda ambayo marehemu George aliitekeleza ili kutafutia familia yake changa riziki ya kila siku.
Kwa sasa juu hatuna usalama mwingine wowote, inabidi mimi ama kijana wa bodaboda akipata customer usiku, inabidi achukue vijana wengine wawili ama watatu, mfuatane, upeane escort.
Sasa mahali sisi tumefikia kama wanabodaboda tunang'ang'ana kama tunaweza pata ofisi yetu, tuweke system zetu na signals.
Lakini kisa cha George ni mojawapo miongoni mwa vingi ambavyo kufikia sasa vimeripotiwa katika eneo hilo lililoshuhudia wizi wa bodaboda ambao sasa umekithiri kukita mzizi na ni wa mauaji.
Alikuwa mtu mzuri mwenye roho safi, hapendi kukosea watu.